Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji. Ni katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Hiki ni kipindi cha pili, kipindi kinachohusu mwili, nafsi na roho, na leo tutaongelea kuhusu habari ya mwili. Nafahamika kwa majina ya Daktari Joseph Musagasa. Nimesoma pia elimu ya theolojia, maendeleo ya jamii pamoja na uongozi katika level ya degree. Kwa hiyo ninafundisha kwa misingi ya kuweza kuwapatia, wanasema ile awareness, yaani mtu apate uelewa juu ya mambo haya, na najikita zaidi kuweza kufundisha kuhusiana na watu wanaofundisha ya kwamba Mungu anaangalia roho wala haangalii mwili, na hayo yamekuwa mafundisho ya wachungaji wengi. Kwa hiyo leo tutaongelea kuhusu habari ya mwili na mambo mengine, na kama tulivyojifunza hapo nyuma kwa ufupi tulisema kwamba neno mwili ni gamba la nje, lakini katika lugha ya Kiyunani mwili unaitwa soma. Katika lugha ya Kiyunani mwili unaitwa soma, ikimaanisha gamba la nje au mavumbi ya ardhi yaliyofunika pumzi ya Mungu. Ndio maana ya mwili. Mwili ni hili gamba la nje la mwanadamu linaloonekana, ndio maana tunaita mwili. Hivyo mwili waweza kupendeza kama tulivyosema hapo nyuma, na unaweza pia ukachukiza. Yaani mwili unaweza ukapendeza au ukachukiza, au unaweza ukaharibika. Nategemeana na sababu nyingi, sababu za kiroho na za kimwili za zikahusika katika eneo hili. Binadamu anapokufa anaweza akaoza, na mara nyingi anaoza. Maanake huo ni mwili, unaweza ukaharibika ukaoza, lakini mwili unaweza ukapendeza kwa maana ya mtu unavyomuona alivyo akakuvutia, ni mwili unaopendeza, lakini inawezekana roho yake ni chafu sana na ni mbaya. Wako watu majambazi wana sura nzuri sana, ukimwona kwa kumtizama wala huwezi amini kama ana matendo ya ovyo kiasi kile. Lakini kuna wachawi na washirikina ambao wana roho nzuri, wana mili mizuri kabisa kwa katika mionekano yao wanaonekana kuwa na mwili mzuri, lakini ana matendo ya ajabu ya kichawi na ya kishirikina. Wapo wanawake wana sura nzuri na maumbo mazuri kabisa ya kuvutia, lakini ni wanawake ambao wameshadiliki kuwapa waume zao sumu na kuwaua. Wapo wanawake wazuri kabisa wanapendeza katika miili yao, lakini katika ndoa zao ni wasaliti wakubwa wa masuala ya ngono. Umeona? Lakini ni mwili, ukimtazama mwili huwezi kuamini kama mambo anayafanya. Wako wanawake wazuri katika sura na wanavutia, lakini wanafanya masuala ya kujiuza. Ni mwili. Kwa hiyo mwili unaweza kupendeza au waweza kuchukiza au unaweza kuharibika, ikitegemea na sababu nyingi tofauti tofauti. Kiimani, kila ufuataye mwili anataka kufa. Yaani kiimani, kila anayefuata mwili anataka kufa. Hivyo siku zote roho hupingana na mwili. Unaweza kuona sasa tofauti kidogo mahusiano. Roho mara nyingi au siku zote au muda wote roho hupingana na nini? Na mwili. Kiimani, kila ufuataye mwili anataka kufa. Hebu tusome kitabu cha Galatia 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Narudia, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Unaweza kuona sasa hapa kwamba kumbe Mungu anataka tuenende kwa roho, lakini tusienende kwa mwili, kwa sababu mwili umejawa tamaa za mwili, na hivyo sasa mwili hutamani na hivyo roho hukataa. Kwa mantiki hiyo sasa, mwili wakati unatamani roho inakataa, maanake kuna kuwepo na ushindani kati ya mwili na roho. Unaona? Na hivyo roho inashindana na mwili kwa sababu mwili una mambo yake na roho ina mambo yake. Mtu wa mwilini ni yule asiyemjua Mungu wa kweli, mwenye kuyafuata matendo ya mwili. Mtu wa mwilini ni yule asiyemjua Mungu wa kweli, mwenye kuyafuata matendo ya mwili. Kwa hiyo unaweza kuona kuna tofauti kati ya roho na mwili. Kwa hiyo Mungu lazima aangalie vitu hivyo, aangalie rohoni mwako na aangalie mwilini mwako. Matendo ya mwili ni kama vile uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi na kadhalika. Kwa mfano, ukiona mtu ni mwasherati Hayo sio matendo ya roho. Ukiona mtu ni mchafu, yani mtu ambaye ana mambo ya ovyo ovyo, mtu mchafu, sio kwa maana si uchafu si wa mwili kama amekosa maji ya kuoga. Mtu mchafu yule ambaye ana mambo ya ovyo ovyo ni matendo ya mwili. Mtu yote ambaye anafanya ufisadi mahali fulani, anafanya ufisadi serikalini au wapi, hiyo sio roho, ni matendo ya mwili. Mtu yeyote anayefanya ibada ya sanamu, kuta kuna watu wanafanya ibada ya sanamu, ibada ya mizimu au ya miungu, au ni matendo ya mwili. Mtu yote ambaye ni mchawi au mshirikina, mtu mwenye ugomvi na uadui, hayo yote ni masomo ya mambo ya nini? Mambo yatokanayo na nini? Na mwili. Hebu tusome kitabu cha Galatia 5, ile sura ya Galatia 5, ile mstari wa 19 na 21 hadi 21. Kitabu cha Galatia 5, sura ya 5 Galatia mstari wa 19 hadi 21. Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya mambo yote niliyoyataja hapo ni mambo ya mwili. Ina maana Mungu kama angekuwa haangalii mwili, haya mambo yasingekuwa ni dhambi. Lakini kwa sababu Mungu anaangalia pia mwili, haya mambo yanakuwa ni dhambi. Ndio maana anasema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Maana yake mtu yote anayetenda matendo hayo ya ufisadi, ufilaji na mambo ya uasherati, uchafu, ni mambo ya mwili. Kwa hiyo kama Mungu haangalii mwili, basi mtu mwasherati ataenda mbinguni. Si Mungu atakuwa haangalii mwili? Kwa sababu matendo ya uasherati ni matendo ya mwili. Matendo ya ufisadi ni matendo ya mwili. Matendo ya uadui ni matendo ya mwili. Kwa hiyo matendo haya yote Mungu kama mtu anayafanya, basi Mungu hatampeleka jehanamu, bali ataenda mbinguni, kwa sababu Mungu haangalii mwili. Lakini kwa sababu Mungu anaangalia mwili, anasema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anayetenda mambo ya kimwili hawezi kuurithi ufalme wa mbingu. Lakini mtu anakuambia tumeokolewa kwa neema. Sasa neema ilivyokuja, basi dhambi zingekuwa duniani hazipo. Kwamba Mungu wakati analeta neema angefuta dhambi zote, watu wasingekuwa na roho mbaya, watu wasingekuwa na ufisadi ndani yao, watu wasingekuwa na uasherati, watu wasingekuwa na tamaa, watu wasingekuwa na ibada za sanamu, watu wasingekuwa na uchawi, kwa sababu neema ingeshuka, maana yake dhambi zote zingetoweka. Lakini dhambi ziliendelea kuwepo kwa sababu neema inamfuata yule ambaye Mungu amemkusudia. Kwamba ili sasa dhambi iweze kuonekana mbele za mtu ni kuikataa dhambi. Uijue kabisa hii ni dhambi na uikatae. Lakini kwa sababu Mungu alivyokuja duniani kushusha neema yake, alishusha neema ili watu waielewe neema, wayaache matendo ya mwili ili wamfuate Mungu. Lakini sasa wanadamu wanafundisha kwamba tumeokolewa kwa neema, kwamba sasa hata ukiwa mwasherati utaenda mbinguni, kwa sababu ukiamini Yesu ni Bwana Mwokozi wako unaokolewa. Lakini ukisoma kitabu cha Galatia 5, ile mstari wa 19 hadi 21 inaeleza kwamba mambo haya yote ni mambo yatokanayo na mwili, na mambo haya ukiyafuata huwezi kuona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunajifunza na kuona kabisa kwamba Mungu anaangalia pia nini? Mwili. Tabia ya mwili kwa kila mtu ni kiburi, kujiinua, kupenda starehe au kushabikia mambo ya ulimwengu huu. Hiyo ni tabia ya mwili. Pigwa mziki wa Diamond mpya, kila mtu anataka aende akaone. Diamond akisema anakuja labda Dar es Salaam au Mwanza, au anakwenda sijui Mbeya kwenda kwenye show, watu wanataka kuacha ibada waende kumwangalia Diamond. Hayo ni matendo ya mwili na tabia za mwili. Mtu akipata fedha anakuwa na kiburi. Mtu akiwa mrembo akaonekana na sura nzuri, labda ana umbo zuri au ana rangi nzuri, anajaa kiburi. Mtu akisoma akaonekana na degree moja au na degree mbili, anakuwa na kiburi. Mtu anapenda kujiinua anapokuwa ana fedha, ana pesa zake, anataka watu wamjue. Hiyo ni tabia, hizo ni tabia za mtu. Kila mtu ana tabia hiyo. Yaani kila mtu ana tabia ya kiburi, kujiinua, kupenda starehe. Hakuna mtu ambaye hapendi maisha ya raha, hayupo. Kila mtu anapenda maisha ya raha. Ila hivyo ulivyo ni kwa sababu tu hujapata fedha za kutosha kufanya maisha ya raha. Ila unapenda raha, ila sasa hujapata tu fedha inayokuruhusu kufanya matendo ya raha, lakini mwili unatamani ufanye matendo ya raha. Ndio maana mtu akipata hata mshahara mmoja anataka aende akae kwenye viti virefu, anywe pombe, wanawake wamuone, watu wamuone, wamsifu kwamba yuko vizuri, kwa sababu hiyo ni tabia ya kila mtu.
Umeelewa? Kiburi, kujiinua, kupenda starehe au kushabikia mambo ya ulimwengu huu. Ikitokea pete, utaka uvae pete ya dhahabu, mara pete si ya gold, si ya dhahabu hiyo hiyo, mara unataka upate pete si ya nini, si ya almasi. Yaani ni mtu unapenda mambo ya ulimwengu huu. Zikija nywele za bandia za njano unataka uweke, zikija za bluu unataka uweke. Yaani maana yake ni kwamba unayapenda mambo ya ulimwengu huu. Ukisikia leo kuna disco sehemu unataka uende, kwa sababu una asilia ya kushabikia mambo ya ulimwengu. Unaona? Je, unajua ya kwamba kila mtu ana asili ya kiburi ndani yake? Hii lazima ulijue, kila mtu ana asili ya kiburi ndani yake. Maana kila mwili wa mwanadamu unapenda kusifiwa. Kila mwili wa mwanadamu unapenda kusifiwa. Kila mwili wa mwanadamu unapenda kupendeza au kupendwa kuliko mwingine au kuliko mtu mwingine. Mwili wa mwanadamu unapenda kutamani vitu vizuri au vya thamani. Hakuna mwili unaotamani vitu viovu. Hakuna mtu anayependa kuwa mchafu. Ndio maana hata ukipita barabarani pikipiki kapite kakumwagia maji kidogo unafyonza, unakasirika kwa sababu unapenda vitu vizuri, unapenda kuonekana una thamani mbele za watu. Mwili wa mwanadamu unapenda kujidai na mambo mengine kama hayo. Hata wewe unayesikiliza ujumbe huu, tabia hii unayo ni kwa sababu ni tabia ya asili ambayo ni kiburi kilichoko ndani yako. Ila tabia hii ya kiburi inagandamizwa na Roho Mtakatifu na sio kufutwa kabisa, kwa sababu ikiwa utamwacha Bwana, kiburi chako kitaibuka na hali yako itakuwa ya kiburi kama hapo mwanzo. Kabla hujaokoka, ukimwacha Mungu baada ya kuokoka, kiburi chako cha mwanzo kinarudi na pengine inaweza kikazidi zaidi na zaidi. Roho Mtakatifu anagandamiza kiburi kiasi kwamba hakionekani kabisa kwa yule aliyeokoka, na kumaanisha katika wokovu wake kiburi kinakuwa kifanyeje? Hakionekani kabisa, lakini kipo kwa sababu ni asili ya mwanadamu. Lakini ikiwa hujaokoka kitaonekana kabisa. Ni muhimu sana uokoke na kudumu ipasavyo katika wokovu, ili tabia za asili zisifanye kazi tena ndani yako. Ili tabia za asili zile za kiburi zisifanye kazi tena ndani yako, uusimamie wokovu. Hivyo basi, zifuatazo ni baadhi ya kazi za mwili. Kazi ya milango ya fahamu ya mwanadamu ni kuona, kunusa, kuonja, kusikia, kuhisi na kujipenda. Kila mwanadamu amepewa kujipenda na kuwapenda wengine kama nafsi yake. Sijawahi kuona mtu asiyejipenda, japo inawezekana wapo wasiojipenda. Mwili wa mwanadamu hujipenda kwa kuvaa vizuri, kujihurumia, kupata fedha, upendeleo na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mambo kama hayo ni mambo ambayo lazima tujifunze na watu wapate kuielewa kweli kwamba mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba tujifunze pia kuhusu habari ya nafsi moja kwa moja tuweze kuona. Tumeona mwili wa mwanadamu, tumesema mwili unaitwa soma. Sasa hata tuangalie nafsi. Neno nafsi katika lugha ya Kiyunani huitwa suche. P S U C H E, suche, lenye maana ya akili na hisia. Nafsi maana yake ni neno linaitwa suche kwa Kiyunani, lenye maana ya akili na hisia. Na hii ni ule ufahamu wa mtu mwenyewe. Ni ule ufahamu wa mtu mwenyewe. Naweza nikasema nafsi kwamba kwa mfano jinsi ulivyo wewe katika mwili unavyojiona, ndivyo ukifa nafsi yako inatoka katika mwili kama jinsi ulivyo unavyojiona wewe ulivyo hapo ulipo. Yaani wewe ulivyo, unavyoona mwili wako ulivyo, wewe ndiye ulivyo katika nafsi sasa ulivyo. Kwa hiyo unapokufa nafsi inapotoka katika mwili wako, inatoka kama wewe mwingine na unabaki mwili usiokuwa na uhai pembeni. Manake nafsi inapotoka ni wewe, yani manake ni kwamba unatoka kiakili na kihisia. Yaani unatoka huko complete kabisa kwamba ni binadamu unajitambua, umetoka katika mwili unakaa pembeni. Hiyo ni nafsi. Na mwili wako kwa sababu unakuwa nafsi imetoka, unakuwa unaitwa maiti. Lakini pembeni umekaa pembeni, wewe ni mtu mwenye akili na hisia. Ndio maana nasema neno nafsi lina maana ya akili na hisia. Na Kiyunani wanaita suche.
Na anasema huu ni ule ufahamu wa mtu mwenyewe. Yaani ni mtu wewe sasa jinsi ulivyo ndio unatoka katika mwili, au wewe ndio uko katika mwili sasa, ndio inaitwa nafsi. Nafsi ya mtu inaweza kuhuzunika. Unaona sasa? Kwa hiyo kwenye mtu anapopata hasira au anapohuzunika, kinacholeta shida pale ni nafsi. Mtu anaweza akafurahi na mambo mengine kama hayo. Kinachofurahi pale ni nafsi. Ni nafsi. Yaani unaweza ukavaa nguo nzuri, ule mwili unauvisha tu nguo, lakini kinachofurahi ni nafsi, kwamba nimependeza, ni nafsi. Neno hili mara nyingine litumikapo katika Biblia humaanisha moyo. Kuna watu wanaweza kutumika wakati mwingine kutumika kama moyo, lakini inategemea na andiko lenyewe. Angalia mfano pale unapoweza kujifahamu wewe ni nani, upo wapi, au ni nini unachokiona, au nini kinatokea, au unafikiri nini. Mambo hayo yote yanashughulikiwa na kitu kinaitwa nini? Nafsi. Yaani kujiona mimi ni nani, mimi ni rais wa nchi, mimi si ni nani, ni nafsi ndio inayoshughulika na mambo hayo. Mwili wenyewe tu ni kama representative tu, lakini kuna kitu ndani yake ndio kinapata zile feeling kwamba watu wananiheshimu, watu wamenipigia saluti. Kinachofikiria mambo hayo yote ni nafsi. Kile unachokifikiria ni kazi ya nafsi yako. Katika mambo ya kiimani hatuwezi kutumia nafsi kuwasiliana na Bwana bali kwa njia ya Roho. Kwa hiyo Mungu hawasiliani na mwanadamu kupitia nafsi, bali Mungu anawasiliana na mwanadamu kupitia nini? Kupitia Roho. Tumeshajifunza hapo nyuma kwamba unapotaka kuomba mwili unaweza ukapiga magoti, lakini unatakiwa umwabudu Mungu katika roho. Kwa hiyo unatakiwa uingie kiroho uweze kumtafuta Mungu katika roho. Kupiga magoti ni ishara, lakini unatakiwa uingie katika roho. Unaona, uingie katika roho, wala sio katika nafsi. Tunapomwabudu Mungu hatuingii katika nafsi, tunaingia rohoni. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia baadhi ya kazi za nafsi ya mtu. Moja ya kazi ya nafsi ya mtu ni kufikiri. Kazi hii ya kufikiri hufanywa na nafsi, au kutafakari ni kazi ya nafsi yako. Fikra ya mtu ni zao la nafsi yake. Fikra ya mtu ni zao la nafsi yake. Mwamini yoyote ni lazima kuzitawala fikra zake zipate kumtii Kristo. Kwa hiyo wewe mwamini unatakiwa uzitawale fikra zako ili zipate kumtii nani? Kristo. Kufikiri kunamfanya mtu kuyakumbuka yale yaliyopita. Kufikiri kunamfanya mtu kuyakumbuka yale yaliyopita. Yaani nafsi yako inakumbuka yaliyopita. Kazi ya nafsi pia nyingine ni hisia. Kuhisi kunafanywa na nafsi. Nafsi ya mtu huweza kupata furaha kwa mfano, lakini Yesu anasema hapa kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mtapata raha nafsini mwenu. Umeelewa? Kwa mfano, unapokuwa labda unafikiria kufanya ngono na mwanamke, kinachofikiria ni nafsi. Mwili unaweza ukawaka tamaa ukafikiria kufanya ngono, lakini nafsi ndio inatoa maamuzi ya ufanye au usifanye. Yaani nafsi yako. Unapofanya ngono, ile tendo la ngono unapolisikia labda lina ladha fulani, ni nafsi ndio inafanya nini? Ndio inayosikia, inayoleta ile tathmini ya ile furaha ulionayo. Kwa hiyo kuhisi kunafanywa na nafsi. Unaweza ukasoma hapa, Yesu amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 29. Anasema neno nanyi mtapata raha nafsini mwenu lina maana ya raha inayoitwa joy, na sio raha ya happiness, kwa sababu kuna furaha ya kawaida ya kitambo ambayo tunaita happiness, lakini joy ni furaha ya ndani, furaha ya kudumu inayopatikana ndani ya Yesu. Ndio unapata raha inayoitwa nini? Joy, sio happiness. Happiness ni raha ya muda mfupi, lakini joy ni raha ya muda mrefu na ni raha ya ndani katika nafsi ya mtu mwenyewe na ni raha ya muda mrefu. Kazi nyingine ya nafsi ni utashi, swala la kuamua. Hivi unajua wanyama hawana utashi, bali ni binadamu tu ndo ana utashi. Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Ametupa utashi tuweze kufanya maamuzi. Yaani kuhisi kufanya ngono, unatakiwa na, yani nafsi yako inaweza kutoa utashi ufanye au usifanye. Japo unaweza ukawa na hisia ya kufanya ngono, lakini tendo la kuamua kufanya ni utashi.
Anasema Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha, ametupa utashi tuweze kufanya maamuzi. Na ndivyo ilivyo, Mungu ametushirikisha kufanya maamuzi ya kuchagua au kutokuchagua. Kumbukumbu 30 mstari wa 19. Biblia inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo Mungu anakushauri uchague uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo kumbe utashi uko ndani ya nafsi kwamba niende au nisiende. Unaweza ukataa, mtu akataka kukuoa, kwa mfano anataka kuoa, na ukasema mimi utashi wako ukaamua kwenda au ukaamua kukataa. Ni wewe sasa unaweza kuamua kwenda au kukataa, lakini kazi hiyo inafanywa na nafsi kupitia utashi ambao ni moja ya kazi ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mazingira hayo nafikiri mmenielewa napoongelea maana ya utashi, maana ya nafsi na kazi zake. Tumejifunza kuhusu nafsi na kazi zake, na tumeona moja ya kazi ya nafsi ni nini. Tumeona moja ya kazi ya nafsi ni kufikiri, na kazi ya pili ya nafsi ni hisia. Kazi ya tatu ya nafsi ni utashi, yani kuchukua maamuzi ni kazi ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimefika mwisho wa kipindi changu cha pili, kipindi ambacho kimekuwa kikiongelea kuhusu habari ya nafsi pamoja na nini? Pamoja na mwili. Tumejifunza hapa kuona nafsi na tumejifunza kuhusu habari ya nini? Ya mwili. Na tumeona kazi za nafsi na tumeona kazi za mwili. Na kwa mazingira hayo ukisoma kitabu cha Galatia 5 ule mstari wa 19 hadi 21 inatueleza kuhusu habari ambavyo Mungu anaangalia mwili pia kama sehemu ya viungo ambavyo vinamfanya mwanadamu kuwa mtakatifu au kuwa mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba yangu kwa mawasiliano ni 0622 92 93 55. Nakaribisha maswali, maoni na mambo mengine yote ili tuweze kujadiliana na kupeana habari za hapa na pale. Na unaposikiza kipindi hiki na kujifundisha, unashauriwa pia kuweza kuwasambazia wenzio ili wapate kujifunza na wenyewe pia wapate kupata ufahamu zaidi. Na hasa muwapatie maneno haya au mafundisho haya wachungaji mbalimbali ambao wao wanadanganya watu ya kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ni kitu ambacho ni uongo, tena ni uongo uliokomaa. Kwa hiyo nakuomba sana unaposikiza mafundisho haya, kama una shida kubwa au ndogo ambayo inakutatiza, unaweza ukanipigia, lakini wafikishie ujumbe huu wachungaji wote na waumini waliokushadanganywa kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ni uongo uliokomaa. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu awabariki wakati wote.